Yes, mwana sawasawa digital, mambo vipi? Hope uko poa kabisa and unaendelea kuendelea na mimi kutokana na updates tofauti tofauti ambazo nimekuwa nikikupatia kila siku. Lakini kwa sasa hivi bana, ndoa ya Jux pamoja na Priscilla pia imezidi kuwa inaweza kusema inameremeta sana. Licha ya sherehe nyingi sana kuweza kufanyika hapo nyuma, lakini pia licha ya ngenga nyingi, maneno mengi sana kuweza kuongelewa kuhusiana na ndoa hii, mara Jux tatizo, mara hivi, mara vipi, kila kitu kilikuwa kinaenda viral kinoma noma kuhusiana na Jux. Lakini pia Prisi tunajua kabisa siku za hivi karibuni waliweza kupost picha zao akionyesha kwamba tayari Prisi ni mjamzito na tumbo linaonekana tayari lishakuwa kubwa tu. So bana, tunajua kabisa kwa sasa hivi Prisi kuna post ambazo alikwisha kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa safarini kuelekea kule nchini Canada, na tumeona location pale. Ukiingia kwenye Insta story yake ile post imeonyesha kwamba yuko Toronto, Atlanta huko Toronto Canada, yes. Ehe, ambako huko amekuwa akifanya vitu vyake, lakini pia tunajua ni mmoja kati ya watu ambao ni mfanyabiashara pia wa makampuni tofauti tofauti huko Nigeria. Lakini pia tumeona siku za hivi karibuni pia ameweza kupost clip yao akiwa na Jux, akiwa ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kupata uambasada wa kuweza kutangaza bana Air Tanzania kutokea hapa hapa Tanzania. Lakini sasa siku ya jana wakati yuko na ndugu zake huko Canada, kunaonekana kuna baby shower ambayo pia iliweza kufanyika huko. Watu wengi sana wamekuwa wakishangilia kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kinafanyika, mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla kuwa ni bora kabisa na ni mahusiano naweza kusema kwamba hayakauki kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Jux amekuwa akiwa ni moja kati ya watu ambao pia wanaendelea kupromote sana mahusiano yake. Tunaona kabisa pale Priscilla mwenyewe akiwa na furaha kabisa, anacheza muziki mwenyewe na tumbo lake pale kinyamwezi limekaa pale likiendelea kusubiri watoto wawili mapacha wa kiume ambao pia tuliweza kupewa udaku bwana na Juma Lokole, wakati bwana ndugu yetu bwana inaonekana kabisa kwamba hadi siku ya jana video hizo zimeweza kuonekana bado akiwa mjamzito. Sasa wenzetu sasa hatujajua kwamba huo udaku wa kusema kwamba tayari ameshakwisha kujifungua watoto wa kiume mapacha wawili, kwa mujibu wa Lokole bwana alisema tayari ashajifungua. Lakini sasa tumeona kwamba baby shower pia imeenda poa kabisa, watu wamekuwa ni wengi sana ambao pia walionekana pale wakivibe, waki have fun pia wakinywa, wakila, kila kitu kimekuwa sawa kabisa na kimeenda viral kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi pia kwa sasa hivi wameweza kuvutiwa sana na mahusiano haya ya Juma Jux pamoja na Prisi. Ni mahusiano fulani ambayo yako normal lakini classic yani. Yani ni watu ambao pia wanaonekana wakipendana licha ya maneno mengi sana kuweza kutolewa katika mitandao ya kijamii, wao wamekuwa kama wakiwapuuzia hivi, lakini kutokana na watu pia kuendelea kuwakubali kapo yao imekuwa ni poa zaidi. Na Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipata tu mpenzi lazima atamuandikia nyimbo, atatoa. Yani tukio lolote likiweza kutokea kwenye mahusiano yake lazima ataliandikia nyimbo. Tumeona kabisa na siku ya juzi juzi tu hapa ameweza kuachia ngoma yake ya kuweza kumwambia thank you mpenzi wake kwa kuweza kumletea zawadi ya mtoto ambayo pia wanategemea kuweza kupokea mtoto wao. Bonge moja la video pia limeonekana akishoot yeye mwenyewe pia pamoja na mpenzi wake wakiimba akiimba akiimba pale. Video vixen amekuwa ni yeye mwenyewe mke wake, tumbo nalo hilo limeonekana kwenye video kwa watu walioona wameona, kila mmoja amekuwa ana maoni tofauti tofauti kuhusiana na hili kwamba Jux amekuwa ni mtu ambaye akiwa tu kwenye mahusiano yoyote yale lazima atatungia nyimbo. Alikuwa na Vanessa kaandika nyimbo katoka, mapenzi yake mengi sana alikuwepo kina Jackie kipindi hicho back in the days aliweza kuandika nyimbo. Ikumbuka hata Jackie alivyoweza kusafiri kuondoka kwenda nchi za mbali huko, Jux aliandika wimbo wa Nitasubiri. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana kuweza kumwandikia kila mpenzi wake kumwandikia nyimbo, na hata hii imekuwa si ngeni kwa upande wake, lakini pia sio ajabu kwa upande wa Jux kuweza kumwandikia mpenzi wake nyimbo. Na pia baby shower kama hivyo imeondoka kinoma na imefanyika Toronto huko. Tutegemee kwamba watapata mtoto wa kiume kweli kama kwa mujibu wa Juma Lokole na mbea wake ambaye pia wamekuwa wakifanya zile stori za kifukunyuku au na namna gani vipi? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, utakometisha kinoma noma.